Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein ameiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini changamoto zilizosababisha shule za Zanzibar kufanya vibaya katika matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha nne wa mwaka jana. Dkt. Shein amesema hategemei mwaka huu kuona matokeo mabaya na Zanzibar kuwa na idadi kubwa ya shule zilizofanya vibaya, na kusema kuwa hivyo wizara ina jukumu kufuatilia taarifa za maendeleo ya shule. Naima Haji anatuarifu zaidi.
Ni mkutano wa sita wa chama cha walimu Zanzibar ZATU, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amefungua mkutano huo na kutoa maagizo kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ili kuhakikisha kiwango cha elimu kinaongezeka visiwani Zanzibar. Katika hatua nyingine, Dr. Shein amesema serikali imejipanga kuondoa tatizo la uhaba wa madawati kwa shule zote za serikali za Unguja na Pemba.
Kwa Wizara ya Elimu ikutane na walimu wa skuli zile, wajadili nini kimetokea, nini kifanyike ili wao wafanye vizuri mwaka ujao. Katika mkutano huo wajadili sababu zilizopelekea wafanya vibaya, na mkutano huo unaweza kuandaa mkakati mzuri zaidi ili tuondokane tatizo hili lisitokee tena.
Aidha, chama cha walimu Zanzibar kimesema hakiridhishwi na tabia ya baadhi ya walimu kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Chama hakiungi mkono na wala hakina imani hata kidogo kwa wale walimu wote wavivu na wasiowajibika ipasavyo.
Mfumo wetu wa elimu unakabiliwa na upungufu mkubwa wa walimu maskulini na hali ni mbaya zaidi kisiwani Pemba. Kwa upande wa Unguja, tatizo zaidi ni kwa mikoa ya kaskazini na kusini.
Pamoja na mambo mengine, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameitaka Wizara ya Elimu kuweza kuhakikisha walimu wanapata malimbikizo yao ya madeni ambayo kwa siku nyingi walikuwa wakiyadai. Nikiripoti kutoka ukumbi huu wa Baraza la Wawakilishi la zamani, Naima Haji, Azam News.